Benki ya Dunia inakadiria kuwa mnamo mwaka 2020 nchi tano zinazoendelea zilipata hasara kubwa, kiwango kikubwa zaidi katika miongo miwili kutokana na janga la korona. Inaripotiwa kuwa wakopaji wengi wanashindwa kulipa mikopo yao. Baadhi ya nchi za Kiafrika zimejikuta katika tatizo hili kutokana na kuongezeka kwa madeni na mizozo na kusababisha mapungufu makubwa katika vita dhidi ya umaskini uliokithiri. Uchunguzi katika yaliyojiri, mwitikio wa umma kutokana na idhini iliyotolewa ya mkopo wa hivi karibuni uliotolewa na IMF kwa serikali ya Kenya. Tunauliza, je, tunawezaje kujilinda wakati wa mdororo wa kiuchumi unapotukia? Je, ni suluhisho gani lililopo kushughulikia ulipaji madeni? Asubuhi hii ninao wachangiaji ambao ni Bwana Nathaniel Mongare, mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kiuchumi kutoka nchini Kenya, na kutoka Tanzania ni naye Dr. Abdul Makame, mchumi na mbunge katika Bunge la Afrika Mashariki. Tunaanza na Nathaniel ambaye anaeleza malalamiko yanayosambaa kwamba nchi ya Kenya imeelemewa na madeni kwa sasa.
Kwanza kabisa dadangu Regina, huku Kenya hali si nzuri haswa kiuchumi. Kabla hata huu ugonjwa wa korona uweze kutupata, uchumi wetu ulikuwa na msukosuko. Ukiangalia mwaka wa 2019 uchumi ulikuwa kwa kasi wa asilimia 6.8, na baada ya korona kuja uchumi ulikuwa umekadiriwa kwamba utakuwa kwa kasi wa mwendo wa kasi wa asilimia 6.9, lakini baada ya korona Central Bank of Kenya ikaweza kupeleka zile figures chini, wakasema utakuwa kwa kasi wa 3.2, ikakuja mpaka asilimia 1.8. So kwa hivyo kuna msukosuko katika uchumi wa Kenya. Pili, tumeona serikali imekuwa na ile hamu ya kukopa madeni haswa kutoka nchi ya China na hizi zinaitwa Bretton Woods Institution kama IMF na World Bank. Lakini hizo pesa ambazo zinakopwa hatujaona zikitumiwa kwa njia ambayo ni nzuri, ambayo inaenda katika uwekezaji katika sekta tofauti tofauti za uchumi ili kuweza kukuza zile sekta, ndiposa wananchi wapate huduma na nafasi za kazi.
Umezungumzia shida ya matumizi. Hizi fedha zikipatikana, basi matumizi yake huwa yanakuwa vipi?
Tumeona serikali tangu mwaka wa 2013 imeweza kukopa zaidi ya trilioni pesa za Kenya, trilioni 8, na hizo pesa hazijakuwa zikitumika vizuri. Zingi zimekuwa zikienda zikilipa madeni ya awali na zingine zimekuwa zikifanya zile huduma za kulipa mishahara na hizi wazungu wanasema recurrent expenditure. So hatujaona serikali ikiwekeza katika mambo ya miundo msingi ama zile sekta za kufufua uchumi kama ukulima na viwanda.
Sasa Nathaniel, kwa mtazamo wako, je, unadhani kilio chao kitasikizwa katika nchi za nje ikiwemo IMF yenyewe?
Nadhani hata IMF wasiposikiza kilio cha wananchi wa Kenya, ujumbe umeweza kufikia serikali na dunia. Wameweza kuona kwamba hali si nzuri na uongozi wa Kenya haujakuwa ukiendesha maneno ya hizi madeni ambayo tunakopa. Tunahitaji kufanya ile restructuring ya madeni na kuweza kuomba hawa ambao wanatupa madeni muda zaidi ya kuweza kulipa haya madeni. Hata wasiposikiza, nadhani ujumbe umeweza kufikia IMF.
Nathaniel, salia hapo tuweze kuzungumza na Dr. Abdullah Makame hapa, mchumi na mbunge katika Bunge la Afrika Mashariki. Bwana Makame, kwa tathmini yako, vipi madeni haya yamezizonga nchi nyingi barani Afrika? Kwa sababu si wakati huu wa janga la korona tu, tangu awali ni swala ambalo limekuweko. Je, mikopo hii inayopewa mataifa, kwani masharti yake ya riba yanakuwaje mpaka yazongwe hivi sasa?
Iwepo taasisi ya ufuatiliaji na tathmini, na hatimaye ile taasisi ya fedha itakuja yenyewe, itakuwa ndo Benki Kuu ya Afrika Mashariki. Sasa kimsingi sisi katika Bunge la Afrika Mashariki tumepitisha sheria mbili, lakini hizo zimebaki sheria kwenye makaratasi za kuanzisha taasisi ya fedha na taasisi ya takwimu ya Afrika Mashariki, lakini hatujaweza kuzitekeleza kwa sababu inatakiwa nchi wanachama sasa zitoe budget ya kuweza kuziendesha hizo taasisi. Sasa unakuta katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kuna taasisi nyingine vile vile zipo, kama mfano kamisheni ya Kiswahili, mfano ile ya afya kule iliyopo Bujumbura, hazipati fedha kama inavyotakiwa. Kwa hiyo zina upungufu na changamoto za rasilimali fedha na rasilimali watu, ikiwemo rasilimali nyingine. Kwa hiyo katika hayo unakuta kwamba sasa utekelezaji wa yale makubaliano kama tulivyoyaweka na zile taasisi na mifumo yake inashindikana kutekelezwa kwa sababu tumeziunda taasisi lakini zinabaki katika makabrasha na karatasi, hatuzipi meno ziweze kufanya kazi zake.
Naam, je, mikopo hii inayopewa mataifa kwa masharti yake ya riba yanakuwaje?
Mikopo sasa katika nchi hizi za Afrika na nchi zote nyingine, lakini hususan sisi wa Afrika ambao nchi zetu bado uchumi wake uko chini, kuna mikopo inatakiwa tutafute mikopo ambayo ina masharti nafuu, yani ziwe riba za chini. Sasa ikiwa riba zenyewe ni za juu, hapo pia inakuwa ni mzigo kwa Wananchi ambao mwisho wa siku serikali itafanya maamuzi ya kukopa, lakini atakayekuja kulipa riba ni yule mlipa kodi ambaye ni mwananchi wa kawaida. Kwa ujumla wao ndio wanakuwa wanalipa kodi.
Kwa nini isitokane na mapato ya taifa ama mapato ya ndani inavyowezekana, ili kumpunguzia mzigo huyu mwananchi wa kawaida kulipa huo mzigo ambao unachukuliwa kutoka kwa mataifa mengine?
Kimsingi serikali zinapofanya kukopa zinakuwa zinahitaji zile fedha kwa wakati mmoja, na inapaswa zile fedha zikisha kukopwa zipelekwe katika lile eneo ambalo lilikuwa linahusika kwa ajili ya kufanya uwekezaji ambao utakuwa wenye tija kwa nchi na maendeleo ya nchi. Lakini mwenzangu hapo awali ulimsikia alizungumza kwamba serikali inakopa, lakini fedha zilizopatikana inatumika kulipa riba na kulipa marejesho ya mikopo iliyochukuliwa awali ambayo inakuwa ni recurrent. Sasa ile inakuwa sio mantiki ya kukopa. Mantiki ya kukopa hasa ni kwamba unachukua ile fedha unaipeleka sehemu inaonekana, hii hapa fedha, hapa kuna mradi wa maji, hii hapa fedha, hapa kuna mradi wa barabara au miradi mingine mbalimbali, na sio tena kwenda kuchukua mikopo ambayo inaweza ikasababisha masharti yake yanakuwa ni mazito kwa kiasi ya kwamba nchi inakuwa imewekwa rehani.
Kutokuwa na nidhamu ya fedha, Dr. Makame, hilo ndilo jambo inawezekana likawa ndilo linalowakwaza mataifa mengi yakashindwa kulipa. Kuna mfumo mbadala ambao unaweza ukatumiwa ili kuweza kukwepa kubaki na mzigo wa madeni?
Mfumo mbadala kwa sasa, kwa sababu kila nchi inaangalia yenyewe sera zake za fedha. Tulivyokuwa nazungumza katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kwenye umoja wa fedha, hizi nchi zetu kwa pamoja tungeratibu mfumo wetu wa fedha, tungesimamiana katika masuala yote ya malipo na matumizi. Kwa hiyo hiyo ingeleta nidhamu kubwa ya fedha. Lakini sasa hii kuachiwa kila moja kivyake ni kwamba sasa katika benki kuu nyingine hazina uhuru kama benki kuu katika nchi nyingine.
Na
Mfano hapa Tanzania, Benki Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina uhuru na inaweza ikakataa kukopa na inaweza ikakataa kuikopesha serikali ikiwa imehisi kama katika vile vigezo serikali ishapitiliza vile vigezo vilipowekwa. Sasa kwingine labda vigezo hivyo benki kuu hazina meno kama inavyotakiwa kuwa.
Dr. Abdullah, kuna maneno hapa ambayo yanaonekana kama vile ni sukari ambayo imefunika funika mambo. Kwa nini inakuwa inatajwa kwamba misaada ilhali kwa kweli haionekani kwamba inasaidia mataifa husika?
Unajua kuna vitu tofauti, yani msaada, kwa sababu unajua ukiwa unatafuta fedha za mkopo na ukakopeshwa, pamoja na kwamba utazilipa, lakini umesaidiwa kupata mkopo, ndio maana wanasema ni aid. Lakini sasa hiyo aid inakuwa ni grant, yani kwa maana umepewa msaada kwa maana usilipe, au umepewa kwamba uje ulipe, na ukija katika kama utalipa utarejesha hizo fedha, utazirejesha katika masharti nafuu au katika masharti ya soko. Lakini kitendo cha wewe kupewa fedha ambazo zile fedha watu wote wanazitafuta na ukapewa, basi maanake umepata msaada. Ndio maana hiyo wanayosema, sio kwa maana umepata msaada kwa maana ndio umesaidiwa moja kwa moja. Ikiwa umesaidiwa moja kwa moja, katika Kiswahili sijui lugha yake, lakini kwa Kiingereza wanaita grant.
Nirejee kwako sasa Nathaniel Mong'are. Je, mbona basi viongozi hawaweki wazi kwa raia wao kiasi kuwa kuna hizo tuhuma za ufisadi na matumizi mabaya ya mikopo, iwe imetoka Uchina na bara la Ulaya ama Marekani? Nathaniel.
Ni kwa sababu kuna uongozi mbaya ambao hujakuwa ukiweka masuala ya wananchi mbele, na baadhi ya viongozi au wengi wa viongozi wamehusika katika kashfa za ufisadi, na huu ubadhilifu wa pesa ni jambo ambalo linahitaji mjadala wa kitaifa na jinsi ama ile mikakati ya kuweza kulitatua suala la ufisadi, haswa ufisadi unaotokana na zile pesa za mikopo. Ukiangalia takwimu ambazo zinatolewa na Benki Kuu ya Kenya ni takwimu ambazo za kusikitisha. Ukiangalia kama sisi nchi ya China inatudai zaidi ya trilioni 6 ya pesa za Kenya. Ukiangalia nchi zingine kama World Bank ama hizi taasisi zingine World Bank na IMF, mikopo yao imeenda juu na riba iko juu. So tumeweza kuzingatia, ukiangalia serikali ambayo ipo mamlakani kwa sasa imeweza kuzingatia zaidi mikopo ambayo inaitwa commercial loans bila kuendea zile mikopo ambayo inaitwa concessional loans ambazo interest ziko chini na masharti ya ubadhilifu yapo ya hali ya juu, utumizi wa pesa. So kwa hivyo ni Ni shida ya uongozi.
Nathaniel, kwa hatua hii iliyochukuliwa na raia wa Kenya, unadhani inaleta msukumo mpya katika harakati za kizazi kilichopo sasa kugoma?
Ni mwanzo tu wa mjadala kwamba tuko na shida ya hizi haya madeni, na tusipochunga ama tusipoamka tuweze kutoa sauti zetu, tuweze kuambia serikali tunahitaji kupunguza ile hamu ya kukopa. Sisi kama kizazi cha sasa, kwa sababu mimi ni kiongozi kijana na nahamasisha vijana wenzangu kwamba hili ni shida ambalo litakumba siku za usoni, kwa sababu huu mzigo wa kukopa sisi ndio tutaubeba baada ya miaka 10 ama 15 ama 20, sisi ndio tutakuwa tunalipa hizi riba za hizi mikopo, na unaweza pata zile assets za nchi kama Kenya Ports Authority zinaweza kuwa auctioned ili kuweza kulipa haya madeni. Kwa hivyo ni kuhamasisha vizazi vya sasa na hata vizazi vijavyo kwamba tuko na shida na tunahitaji mjadala wa kitaifa kuhusu ili haya madeni.
Naam, ni gumzo letu asubuhi hii ya leo. Aliyemaliza kuzungumza basi hapo ni Bwana Nathaniel Mongare, mchambuzi kutoka kule Kenya. Asante jioni.